Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wapinzani wa Simba kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya robo finali TP Mazembe wameitia timu nchini Tanzania katika ardhi ya Bongo ikiwa tayari kuweza kupambana katika pambano hilo kabla ya kutua jijini Dar es Salaam wakiwa na ndege yao binafsi ilitua uwanja wa ndege Songwe Mbeya kwa ajili ya kuongeza mafuta na kufanyiwa maboresho kidogo ili kupigwa upepo kidogo hapo kabla ya kuendelea na safari kuja Dar es Salaam. Mazembe watamenyana na Simba uwanja wa Taifa Jumamosi, huku nauli ama kauli mbiu ya Simba ikiwa ni Yes We Can. Gari ambalo liliandaliwa kwa ajili ya kuwachukua kikosi hicho limekataliwa na huku wachezaji hao wakipanda magari mengine, kitu ambacho pia kimetafasiriwa ni kama wana mbinu mbadala tofauti na zile ambazo zimeendelea kutafasiriwa pia. Ikumbukwe pia AS Vita kutokea Kongo ni miongoni mwa klabu ambazo zilikataa usafiri ambao uliandaliwa na timu wenyeji. Kama inavyoeleweka kwamba wageni wanapokuja wenyeji huwa mara zote wamekuwa ni sehemu ya msaada kwa timu ngeni inayokuja, lakini hawa wanaonekana kama wanafikiria tofauti na ambavyo Simba waliweza kupanga kuweza kuwapokea na kuwakabidhi usafiri ambao utawasafirisha ama kuwazungusha jijini Dar es Salaam vyema kwa ajili wao ni wageni, lakini wameikataa ndege hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuonekana ni pamoja na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi sasa. TP Mazembe wenyewe wametua Bongo na wametia timu kwenye ardhi ya Bongo kabla ya kutoa Dar es Salaam wakiwa na ndege yao binafsi, wakaweza kushukia pale Songwe Mbeya kwa ajili ya kuongeza mafuta na kufanya maboresho mengine kidogo kwa ajili ya kuweza kupigwa Mazembe wanamenyana na Simba uwanja wa Taifa Jumamosi, huku kauli mbiu ya Simba ikiwa ni Yes We Can kama alivyoweza kujuza. Lakini hiki ndicho ambacho kimejiri kwa awali kwamba tayari wame ignore ama kukataa ndege ambayo Simba gari ambalo Simba wameweza kuandalia, huku wakichukua magari mengine tofauti kabisa, ikiwa katika sehemu pia labda ya mbinu zao namna wanavyofikiri wao kama ndivyo itakavyowezekana. Lakini yote kwa yote, Simba maandalizi yao yako vizuri, yako vyema katika kuelekea katika mechi ya Jumamosi ambako Simba atakuwa anamenyana nao katika hali ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupambana kupata matokeo mbele ya Wakongomani hao, kwa ajili pia kuhakikisha Simba wanaibuka na ushindi kwa ajili ya kuelekea katika hatua nyingine inayofuata, ikiwa ni mchezo wa pili wa marudiano utakaochezwa kule kwao katika uwanja wa nyumbani Lubumbashi, Kongo. Kwa hiyo tusubiri kuona Simba kunako mchezo wa awali wenyewe watafanya maajabu yapi. Baada ya hapo ndiko tutakaofahamu kwamba lipi litakalofuata katika michezo itakayofuata. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya awali kuhusiana na TP Mazembe kuweza kutoa nchini Tanzania. Wameanza na fitina hiyo ya kuweza kukataa usafiri ambao wameandaliwa na wenyeji. Baada ya hapo wenyewe wakaamua kuweza kuwa na usafiri wao ambao huo utawazungusha wao kwa namna walivyofikiri wao kwamba inawezekana. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe channel yetu, moja kwa moja utakuwa unajipatia taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Nova, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni follow on Instagram, then baada ya hapo tuchekiane kuweza kupeana taarifa zingine mbalimbali. Big shout out kwa mwanangu More Love, au sio bana? Miongoni mwa washikaji pia ambao anasupport harakati, and of course we are together. Kukaribisha wengine pia kwa ajili ya kuweza kusubscribe, waambie hii ndio sehemu sahihi ya kupata taarifa zote, and then itakuwa ni miongoni pia mwa kituo bora cha matangazo. Hii haitumii nguvu yako kubwa sana ya kuweza kubeba vitu vingi, ni simu yako tu ya mkononi inatosha kuweza kupata taarifa zote ambazo zinapatikana hapa na sehemu nyingine pia ambazo tunakuja nazo moja kwa moja.